Naam, michuano kati ya timu kadha wa kadha inaendelea katika wiki hii ya watumishi kutoka katika hospitali ya mkoa ya Mtakatifu Francisco. Tumeona tulikuwa na timu kadha wa kadha hapo Disemba 11 na ziliweza kukipiga na kutoka kwa 5-0, lakini pia leo Disemba 12 tunao timu kutoka IHI FC, lakini pia EDGA Maratha FC hapa wameweza kukipiga kali. Mbele yangu hapa ninaye kocha wa IHI, atakwambia jina lake alafu atuambie leo anazungumziaje mchezo ambao umepigwa leo hapa katika viwanja vya EDGA Maratha.
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Matias, ni mfanyakazi wa IHI Ifakara Health Institute, ila pia ni kocha kwa timu yetu ya taasisi. Tunashukuru mashindano yameenda vizuri, mechi yetu imekuwa nzuri na bahati nzuri tumeweza kushinda kwa kishindo kikubwa. Tumeshinda kwa goli nyingi kiukweli. Na kesho pia japokuwa distance ya mechi kidogo inatubana, kesho pia yenyewe tuna mechi, ila vizuri tumefanya, wachezaji wangu uzuri hawajaumia. Kesho tutajipanga kwa mechi ya kesho, ila mashindano yameenda vizuri, mechi imeenda vizuri, tumeshinda, wachezaji wangu wamecheza mpira mzuri, nidhamu imezingatiwa, mashindano kweli mazuri, tunashukuru sana. Na ikitokea siku nyingine tunaomba mtukaribishe tuje tuwafundishe mpira.
Hiyo kesho unaizungumzia ni Disemba 13 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Unaiambiaje timu ya kituo cha afya pale Kibaoni kwamba watarajie nini?
Watarajie mechi ngumu, wasi relax, wachukulie ni mechi mashindano kama si ambayo tulivyoichukulia leo. Tumechukulia mechi serious, tumecheza vizuri na tumefanikiwa kushinda. Kwa hiyo na wao na imani ni wachezaji wazuri, kwa sababu jana wameweza kushinda kwa goli nyingi ambazo kama sisi tulivyoshinda, ila nasikia jana wenyewe wameshinda 5-0. Ilikuwa ni mechi nzuri nafikiri, kwa sababu kushinda 5-0 sio kitu kidogo kwenye mpira. Kwa hiyo ni timu nzuri, si yenyewe tuaibie, tujipange vizuri, japokuwa ndio hivyo. Taangalia pia wachezaji wangu watakuwa wamechoka kiasi gani, japokuwa kesho tuna mechi ngumu na muda ni mchache wa kupumzika, ila tutajitahidi hivyo hivyo, tutakabiliana nao, ila tunaheshimu wapinzani wetu.